Ebana, karibu tena kwenye sehemu ya tatu simulizi Jamani Tako Langu Hili. Simulizi hii imeandikwa na Brenda Maramba na kusimuliwa kwako nami Mutai Kipruto kutoka Oh AFRICA Simulizi. Wakati huo ba mdogo na Asha walikuwa chooni, wapo kwenye utupu, yani wanaenjoy kabisa full raha, wanasikia wale. Mara anapiga mwendo wa pa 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 pa. Asha naye akawa anazungusha uno kweli kweli mpaka akamwagiwa ndani bao moja zito sana. Na Asha naye akamwaga bao zito pia. Wakaoga sasa, wakatoka chooni, wakaenda kunywa pombe ukumbini huku wakiwa wanadonyoana. Sasa upande wetu kwenye gari lile la gazeti tulikutana na baba mmoja, yeye ndio akalipa nauli akisema, leo nimepatana na mrembo mwenye shepu hatari sana, upasi ulipe nauli hata hilo shepu unatakiwa uwe na gari lako mwenyewe. Sasa mama mdogo anaona amepata mtu wa kulipa nauli. Wakati huo yule baba maneno yanamtoka kwa sababu kaona tako langu. Jamani, ili tako sasa linanipa wakati mgumu. Mama mdogo akawa anacheka na kusema, u mwanangu mtoto wa dadangu. Yule baba akasema, oh, kumbe wewe dadako amezaa, sio mchezo. Vipi mwanao ameolewa bado? Mama mdogo anacheka anasema, bado hajaolewa huyu. Yule baba akasema, unasema kweli, jimbo lipo wazi. Sasa dereva naye akageuka kuniangalia, yani kashani tamani. Yule baba akasema, we dereva, endesha gari, acha kugeuka geuka nyuma, usije ukasababisha ajali wakati nipo na mama mkwe na shemeji yako. Jamani, yani huyu baba anaona mimi nishakuwa wake. Najiuliza, mama mdogo ananiuliza au anamaanisha nini? Yani huyu baba anaona mimi nishakuwa wake. Wakati huo najiuliza, mama mdogo ananiuliza au anamaanisha nini? Basi gari lile likafika, mimi nikashuka kwenye gari, wanaume wote macho kwenye tako yangu. My lord. Naona mama mdogo anapeana namba na yule baba, alafu yule baba akanipa 50,000, akaniambia nitakupigia jioni kupitia simu ya mamako mdogo, kuna sehemu uje tuongee. Sawa, mi wala sikumjibu. Nikajifanya sijasikia hilo neno hata. Sasa mama mdogo akapewa 20,000. Akamwambia haina shida, acha twende, baadaye atakuja tu, mimi ndio mamake. Basi tukaondoka zetu. Tulipoenda umbali kidogo, takriban kilomita 1, mama mdogo akaniitisha hiyo pesa 50,000 ambayo nilikuwa nimepewa, kisha akanipa 5,000, akanieleza kuwa inanitosha na sipaswi kuwa na pesa nyingi, nisije nikamgombanisha yeye na dadake ambaye ni mamangu. Sasa mama mdogo alikuwa na hofu kuwa ingekuwaje sasa mamangu mzazi angeniuliza pesa nimetoa wapi, ningejibu nini, ingekuwaje? Mimi moyoni nasema wewe chukua tu hiyo 50,000 na hiyo jioni utaenda wewe, sio mimi. Basi tulifika kwa bibi, yani mamake mama na mama mdogo, na tukakuta kweli anaumwa sana, tukampeleka hospitalini. Bibi alilazwa, sasa ikabidi mama alale hospitali kumsaidia bibi usiku. Mama mdogo akaniambia, Safi, nenda kajiandae, yule baba atapiga simu sasa hivi uende kuonana naye, wewe mkubwa utajua cha kumwambia. Mimi nikamwambia mama mdogo, ngoja nikachote maji kisimani. Nilipoenda kisimani nikasema kimoyo moyo, sirudi. Kama atapiga simu aende mwenyewe mama mdogo, sio mimi, hawezi kuniuza kizembe kama hivyo. Basi njiani nikakutana na dereva yule aliyetuendesha, akaniita. Nikasimama, akaniambia, samahani sana kwa kukuita, mimi naitwa Saidi. Nani we mwenzangu, unaitwa nani? Nikamwambia tu kwa utaratibu, naitwa Safi. Akacheka kidogo, alafu akasema, kweli we Safi na upo safi. Samahani, naomba nisio mnafiki, mwenzio nimekupenda. Mimi nikaona aibu ile ya kike, nikainama chini huku nikiwa nimeshika jani na likatakata kwa mkono. Akaniambia, Safi, hujanisikia? Nakwambia mwenzio nimekupenda. Nikamwambia, sawa, asante kwa kunipenda. Imeandikwa binadamu tupendane. Mimi acha niende nikachote maji. Huyu Said akanishikia mkono akaniambia, Safi, Nakupenda, naomba uwe mke wangu. Kama hujaolewa nipo tayari kuleta barua. Mimi kwenu safi, niruhusu nilete barua safi sana, na nakuahidi sitotaka tukutane kimwili mpaka nikuoe safi, nikale tunda langu la haki. Safi, nikubalie. Aliposema neno hataki kunidonyoa, hapo aliposema hataki kunidonyoa, nikaona huyu, basi kama mkweli, nikamkubalia. Muda mfupi baadaye akanikumbatia kwa furaha na mikono yake kaileta kwenye matako yangu, yani kayagusa. Yani ndio mwisho wa Simulizi Jamani Tako Langu Hili sehemu ya 3. Simulizi hii imeandikwa na Brenda Maramba na kusimuliwa kwako nami Mutai Kipruto kutoka Oh AFRICA Simulizi. Kama basi hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea kazi zetu kutoka Oh Africa. Asante, wewe ni familia.